Na kushukuru Baba wa mbinguni, Mungu unayetupenda, na usiku wa leo tena ni nafasi nyingine ambayo wanao umetupatia nafasi ya kwamba tuweze Mungu kusema na wewe. Tunakuhitaji Mungu, tufanye kikao na wewe, tueleze hoja zetu, na ili hoja zetu ziwe na nguvu. Mungu, libariki neno lako, kwa sababu Mungu aliangalia neno lako. Bariki kila mmoja mmoja usiku wa leo ambaye Mungu nimeungana naye kwa njia ya imani usiku wa leo. Mahitaji yao kila mmoja mmoja unayajua. Sasa Mungu nikukabidhi mahitaji yao, Bwana, ukayaguse. Na mimi mtumishi wako nitumie kama upendavyo usiku wa leo, katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nianze na kukushukuru mpendwa wangu wewe ambaye umeungana nami usiku wa leo tukuweza kuomba, tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya mahitaji yetu. Ninaitwa Mchungaji Daniel Mayunga, natokea kanisa la Jerusalemu Baptist CHOB Tabora, Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0755 2961 81. Uliyeko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 755 29 61 81. Alama ya kujumlisha 255 755 29 61 81. Nimekuona mama yangu Rino, nimekuona mtumishi wa Mungu mama yangu Rino, Juliana Rino kutoka Canada. Nimekuona hapa, nimeona message yako Rino. Kwa jina lako naitwa Juliana Lino kutoka Canada. Unatamani maombi ya leo yawafikie watu watatu pia. Wa kwanza anaitwa Mama Jocelyn, yuko Kibondo, nafikiri ni Kigoma, Tanzania. Lakini mwingine umesema mtu wa pili ambaye unahitaji tuombe kwa ajili yake pia, Bwana mfunike, ni Emmanuel akiwa USA. Na mtu wa tatu ambaye umeorozesha hapa, ambaye ni kama hitaji pia kwamba tumuombe Mungu kwa ajili yake pia, anaitwa Edina akiwa huko huko Canada. Kwa hiyo Juliana Lino, ninakutakia mafanikio mengi katika eneo lote la maisha yako, na Mungu aenda kutenda kwa kile ambacho umenishirikisha. Mungu ni mwaminifu siku zote. Lakini pia wewe Zakaria unasali kanisa la AGT na unasema unatamani nafikiri kumjua Mungu zaidi. Nami ni kutie tu moyo kwamba nifuatilie, na ikiwezekana uje unipigie simu ili ya kwamba hitaji lako tuweze kuliangalia vizuri na nitakushauri. Regina Juma Ndula, Regina Juma Ndula, lakini kwa message hii umeandika unaitwa Regina Lukelesha. Nahitaji niombe kwa ajili ya mwanao. Huyu mwanao umekuwa ukimuotea ndoto mbaya juu yake, umekuwa ukiota ndoto juu ya mwanao huyu, ndoto mbaya. Na imani iliyokuongoza unasema Mungu hashindwi, na kweli Mungu hashindwi. Mungu ana kanuni ya kubadili mabaya na kuyafanya kuwa mema. Musa Mabula, Samuel Butene, Samuel kutoka Ulyankulu, Mama Anastasia, unahitaji tuombe kwa ajili ya Anastasia Matias. We mama Anastasia huko Kigwa. Ezekieli Zakayo kutoka hapo karibu na shule ya Niwela Sekondari, ninakuamsha tuombe. Mwinjilisti Paulo Kasubi Ngendule wa Nkumbo Nzugi Mlole, sasa ni mwanachuo, soma chuo cha Biblia. Amka tumsii Mungu siku wa leo, kwa sababu kwa kila jambo tunahitaji kumwita Mungu aweke wepesi, kwa sababu yeye ndiye aliye tumaini letu. Sofia Rajabu, ninakuamsha tuombe. Sofia Rajabu.
Na unahitaji hili, nami nisingependa niliweke hewani. Na unahitaji Mungu akupe haja ya moyo wako, Sofia Rajabu. Na mimi ninakutia moyo kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Chochote kibaya kilichotumwa juu yako hakiwezi kikasimama. Priska Kanjo, ninakuamsha tuombe, tuombe kwa ajili ya miradi yako, lakini familia yako na wewe afya yako. Chochote kilichotumwa kwa ajili ya kusababisha mabaya hakitasimama. Mungu ni mwaminifu. Alex Julius, Baba P, kwa jina lako naitwa Emmanuel John. Amka tuombe. Salome Steven, uko hapo Ipuli. Mwalimu Eva kutoka Mihayo, tumuombe Mungu asimame kwa hitaji lako. Madam Eva, uko hapo shule ya sekondari Mihayo. Wilson Madigi, Grace Fabiano, Simon Kapunda, Sara Malambo kutoka Mtwara, Sipriani Lauliani, Evi Elubaali. Amka tuombe. Godfrey Steven, Rosie Joseph Manyangu, Rose Joseph Manyangu, Happiness Alfred Matias. Tuombe kwa ajili ya wazee wako, familia nzima. Caritas Martini pamoja na Mzee Alfred Matias. Amka tuombe mama wa Gabrieli, Mary Peter Sagali. Tumuite Mungu usiku wa leo. Tumuite Mungu usiku wa leo kwa ajili ya Farida na mume wake na mtoto wao. Amka tuombe. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Sebastiano kutoka hapo Ikomwa. Sasa ulikuwa unahitaji kupata barua ya uhamisho kwenda Mbeya. Bwana ametenda, tulikuwa tunaombea jambo hili. Kwa sifa na utukufu zimrudie Mungu. Kwa Mungu abariki sana Mwalimu Sebastiano kunipasha hii habari. Kwa hiyo na mimi ninakuombea. Mel Luciano, amka tuombe. Priska kutoka Ipuli, Grace Debo, Mama Emanueli, Erikana Yegela, Mama Mwiga, Mchungaji Kiaruzi, Mikael Richard, Justina Enoki, Neema Mdala, Baba Rivini, Izatina Jijinasi, Mama Milenia kutoka Uingereza na wanao wote, Felista Rwehumbiza kutoka Dar es Salaam, Mwangati, Lucy Karuzi, Ekzina Mpumuti, Christina Mpumuti, Eva Antoni. Amka tuombe. Veronica Masalu kutoka hapo Nyakato Masagala. Wanao wote tumwite Mungu. Willy Manumbu na familia yake yote, Musa Manumbu, Priska Manumbu na familia yako yote, Grace Manumbu, Daudi Manumbu na mkeo Jessica Johnny, Lugendo Manumbu na mkeo Esther Nkuba. Wote nawaamsha tuombe. Tuombe kwa ajili ya Pilesi Manumbu pia. Amka tuombe. Zawadi Musa, Rahabu Jackson, Juliana Lucas, Trifania Masamba, Eva Matani Sukari, mtumishi wa Mungu Esther Mdaki, Paulo Musa, Ima Silvester Kapufi. Amka tumombe Mungu. Mwalimu Richard kutoka Kakola, Sofia Nduru, Juliet Sidoli, Yona Isai, Josephat Peter Makungu, Juliana toka hapo Bonana. Amka tuombe. Odeta Mwenda kutoka hapo Bukumbi, Wanzeria pamoja na mdogo wako. Ninawamsha tuombe. Ninawamsha tuombe. Grace Debo na dada yako Wanzeria, mko hapo Simbo Igunga. Mwalimu Viki Tankana, Neema Mrisho Mdaki, Joseph Hengele, Mwalimu Christina Noeli kutoka hapo Cheyo Sekondari. Amka tuombe. Esther Rafaeli, Mwalimu Sadoki Mwalembe, Mwalimu Luti Hosea Molo, Mwalimu Dafloza, Maria John Masaga, Mwalimu Judith John Mieye, Mwalimu Elizabeth Sebastian Kamata na mmeo Edward Chasi na watoto wenu kina Ravnes pamoja na God bless. Amka tuombe. Sayuni Samsoni na mkeo Adela Sabuni, Ernest Magaziko Dori kutoka Purwanzali, Evu Matani Sukali, Mwalimu Samueli Waipululu, Filipo Diba Rugahale. Amka tuombe na mkeo Peresia, Fundi Lucas kutoka Goweko, Mama Sato. Amka tuombe. Bahati Sinei, Grace Leuben, Mwalimu William Shewele. Na kuamsha tuombe. Mwane Mrisho. Amka tuombe. Mariko pamoja na mkeo mko hapo Masagala. Amka tuombe. Mama wawili, Neema Enoki, Esther Bie, Emmanuel Nzunda, Kelvin Shija Kuyela, Loda Mpasa kutoka hapo Nyambele, Filipo Mgila, Eliza Robert, Margaret Samsoni.
Amka tuombe mamangu, tumwite Mungu siku wa leo kwa ajili ya uhitaji wa kwako wewe pamoja na afya yako. Mungu ni mwema. Amka tuombe mama wa Florence Kavageme, kina Samsoni, tumwite Mungu. Nelson Tebesigwa, Lydia Nikamgisha, Amina Mtaki, Silvia Bajola, Lecho Nation, Neema Idi, Verena James, Jan Herbert Peter, Rina Teonesi, Dorothea Kirimba, Mwalimu Victoria John Kafu na Meo Deogratias Julius Kashwabi, waneni wote kina Isani pamoja na Elvin, bila kumsahau Cleopatra, David John Kafu, familia yote, Yoshua Ruguru, Martini Samsoni Ngelela, Ibrahim Zakaria, Levina Zawadi, Kristina Boga Charles, Anita Kizito, Veronica Mpinga, Monica Robert, Onesimo, John Marai, Daudi Charles kutoka Kashishi, Mama Elia Wakingwa, amka tuombe Mama Rusi kutoka Uzunguni, Ana Masaga, amka tuombe na wanao wote, Robert John Sirigi, Nasani Kasanga, Gaston Gozbeti, Stefano Matayo, Alozi Peter, Patrick Stefano, amka tuombe na mkeo Salome, waneno wote kina Karini Kerini pamoja na Korini. Amka tuombe Ana Emmanuel Mgaji na mmeo mtumishi wa Mungu Mwalimu George, familia nzima Bwana watunze. Tuombe kwa ajili ya Gladness, familia yote tumuite Mungu wa mbinguni. Tuombe kwa ajili ya Neema pamoja na mdogo wake Elizabeth, tumuite Mungu siku ya leo. William Njigiri, Lazaro Kazuika, Violet Kagori, Rahabu, Angel wa Mwinyi, Leoben Daniel kutoka hapo Busondo, Grace Kayanda Kiswagala kutoka Ikindwa, Mkatobe Suzana Kasanga, Mwalimu Judith Edward, Mkatombe Hassan Hamisi, Elikana Rafaeli, Yusufu Musa, Agnes Petro, Magdalena Andrea, Mwalimu Esther Jacob Bugombo na mmeo mtumishi wa Mungu Mwalimu Cleophas yani Bugombo, pamoja na waneni wote kina Nicolaus, Elizabeth Charles pamoja na James. Amka tuombe Margaret Samson, Margaret Munde wa Chaka, familia yote tumuite Mungu siku wa leo. Familia yote tumuite Bwana wa majeshi, Mungu muumba mbingu na dunia. Margaret Muriasi, amka tuombe familia yote ataboka na wamsha tuombe. Amka tuombe Mama Bugozi, amka tuombe Mama Ntenga, amka tuombe. Na wamsha tuombe Yohana Musa, Neema kutoka Uzunguni, Baba Maxiliani Joseph Romi, Esther John, Agatha Saramia, Baba Rivini, Ezekiel Simoni, Eva Eriki, Mariam Laurenti Bugalu, Mama Joseph kutoka Ipuri, Simoni Joseph Zabroni, Venus Mwajuma Azizi, amka tuombe Teresia Mnange, Lucas Moses, Rusia Moja, amka tuombe Neema James Mwengo, Neema Jacob, Lucas Benedicto, Salome Masaga, Luti Kenan Hosea, amka tuombe Alphonse John, amka tuombe Mchungaji Mbuto, Mchungaji Kiarusi, Mchungaji Kisomo na mama Mchungaji Kisomo, mtumishi wa Mungu Mama Epafula, amka tuombe Mzee Samsoni Mkiti na mkeo Mary Alfred na waneni wote. Amka tuombe Daniel Kamagi na mkeo Mariam na waneni wote. Thomas Miambo, Joakim Ariasi, Maria John Migeto na wanao wote. Mary John yuko huko Katavi pamoja na Winifrida yuko huko Dar es Salaam. Tumuite Mungu. Lema Herman, Kristina Kisechuma, Erika Mkinga, Mary Simoni, Daniel Nyimbo, Jusirina Ruhuna, Kisa Maikenda, Filipo Mikaeli, Mwalimu Wasonga, Maria Feto, Lilian Alfonso, Ezekieli Zakayo, Rosemary Makanyaga, Fred Johnson, Janet Johannes, amka tuombe na mmeo mtumishi wa Mungu Mwalimu Johannes Kapeta yuko Umoja Sekondari. Valentini Wilbert Muga Sanze na mkeo mtumishi wa Mungu Telefonia Jafet Kadau. Na wamsha tuombe Agnes William Matiku, Bwame William Matiku, tumuite Mungu usiku wa leo. Mwalimu Gamaya, Kurwa Mariseli, Elisha Lukasi, Meli Bedwini Matwi, Margaret Sterina Ibiatusi, Stella Kasanda, Gabriel Mbwana, amka tuombe Parakiseda Eliasi, Mama Dina, Ravnes Emanueli, Yoshua Ruguru, Mwalimu Kapeta, Monica Peter kutoka Busondo, Miriam Akione, Eksoni Mkude, Teresia Baraguya, amka tuombe Sudi Mayowa, Fadhili Rafaeli, Mwalimu Lydia Mwampamba, Abidnego kutoka Zanzibari na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninatamani tuingie kwenye ujumbe. Mungu, ninakushukuru kwa majina haya yote, na ninaelewa kutokana na ujumbe ambao wautuma leo waenda kugusa maisha ya kila mtu katika usiku wa leo. Mungu wangu mwema, kaseme nao sasa kwa majina yao kwa kila moja moja, katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mtumishi wa Mungu, fungua Biblia yako sasa tuweze kutafakari maneno ya Mungu na ujumbe wa leo, kurudisha miaka Yako iliyoibiwa. Naposema miaka, neno pana, maana yake ni vyote ambavyo viko ndani ya mwaka ambavyo ulitamani viwe vikupe furaha ya maisha yako, lakini mwisho wa siku yule mwivi ambaye siku zote huwa anaingia wakati umelala, anabeba baraka special, na mwisho wa siku anapanda gugu ambalo inafanana na baraka ya kwako, lakini mwisho wa siku haunufaiki na kile ambacho Mungu alikuahidia. Kwa hiyo usiku wa leo ujumbe ndio unasema hivyo. Ujumbe wa leo unasema kurudisha miaka iliyoibiwa. Kurudisha miaka iliyoibiwa. Fungua katika kitabu cha Yoeli. Fungua kitabu cha Yoeli. Yoeli ile sura ya pili na ule mstari wa 25 hadi 27. Kuna watu wengi kila leo hawaoni kile ambacho walikusudia wakione. Badala yake wanaona matatizo, changamoto, magonjwa, uharibifu, rana, mikosi, mateso, kataliwa, kutengwa na mambo yanayofanana na hayo. Walikusudia kupata mema, lakini mwisho wa siku wanaambulia kupata mabaya. Kwa hiyo mpendo wangu, ni lazima ujue jambo hili kwamba kumbe kuna kila sababu ya kumwita Mungu ili ahusike kurudisha miaka yote iliyoibiwa, mambo yote ndani ya miaka yako yote yaliyoibiwa. Ndio maana Mungu aliagiza kuomba. Kwa hiyo sijafikiri tu Mungu alisema jambo hili tu kimzaa. Kuomba maana yake ni kudai haki. Kuomba maana yake ni kuomba kile unahitaji. Na Mungu aliachilia mamlaka katika maisha kwetu ya kwamba kila tunachokitamka kwa njia ya imani lazima kinatokea. Kinaumbika katika ulimwengu wa roho. Mwisho wa siku kinadhihirika katika mwili. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili ule mstari wa 25. Tusome mpaka 27. Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimiti jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mungu alibariki neno lake kurudisha miaka yako iliyoibiwa, kurudisha afya yako iliyoliwa na nzige na palale, madumadu na tunutu, kurudisha uchumi wako ulioibiwa, kurudisha furaha na heshima iliyopotea, kurudisha amani iliyopotea, kurudisha upendo juu ya mmeo uliopotea. Alikuwa anakupenda sana, lakini sasa ni tofauti. Kurudisha furaha ya kweli iliyosababishwa na misiba, ili ya kwamba upate furaha ya kweli. Ni mpaka pale Mungu anapoingilia kati kwa ajili ya jambo hilo, ndipo napata amani na utulivu wa kutosha. Vile ulivyo navyo au vile ulivyo sio sababu ya kuwa na amani. Bila Yesu, mpendwa wangu, hata kama ungekuwa na miliki yote ya ulimwengu huu, bila kuwa na amani ya kweli, hayo yote ulionayo huwezi kuyafurahia. Nime experience kwamba familia nyingi hazina amani. Nini? Ni kwa sababu pale furaha ya kweli inapopotea katika familia, hata kama una nyumba nzuri ya kifahari, hata kama una kila kitu ndani ya nyumba, hata kama una samani ndani ya nyumba zimejaa, hata kama una pesa kiasi gani, mpendo wangu, amani inapopotea, maana yake hayo yote ni kazi bure. Mtu mmoja akanisimulia, ni mama, akaniambia ya kwamba baba, mimi hapa ninatamani hata kama ningelala chini ya mti. Yule mama anayesema Alikuwa na maisha mazuri tu, nyumba nzuri tu, lakini anasema sioni furaha ya kuitwa naishi katika nyumba hiyo. Nini? Kwa sababu amani ikipotea, mpendo wangu, vile unavyoviona vizuri wewe, kumbe kwa mtu haoni usamani wake, anaona bora hata kama angelala kwenye karabati. Na ndiyo maana Mungu anasema ni heri kula mboga ya chukuchuku, misali inasema hivyo, kuliko kula vinono huku na masimango. Kwa hakuna amani. Lakini leo nakuletea habari njema za Yesu, Mwokozi wa ulimwengu aliyekuja hapa duniani, akatembea miaka yote 3.5 akifanya huduma yake, kwa miaka yote 30 na kitu akiwa hapa duniani katika mwili, akijaribu sana kurejesha furaha kwa watu ambao walikuwa hawana furaha. Na hata usiku wa leo, mpendo wangu, yuko Mwokozi wa ulimwengu anatamani arejeshe furaha katika familia yako. Yuko Mungu wa mbinguni anatamani arejeshe furaha katika ndoa yako. Yuko Baba wa mbinguni anatamani arejeshe furaha katika huko kazini kwako. Yuko Mungu mkuu aliyenituma leo. Mungu anasema hata warudishia miaka iliyoliwa na nzige, hata warudishia miaka iliyoliwa na parare, hata warudishia miaka iliyoliwa na madumadu, hata warudishia miaka iliyoliwa na tunutu. Mungu anasema ametuma jeshi kubwa katikati ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, juu ya watoto wako, huko kazini kwako. Na Mungu anasema ya kwamba utapokea furaha ya kweli ambayo Bwana alikuumbia ya kwamba ufurahi nayo. Kwa sababu Mungu siku zote, kila mwanadamu aliyeumbwa hapa duniani, lengo la Mungu lilikuwa ya kwamba kila mwanadamu afurahie uumbaji wa Mungu. Kwa nini hauna furaha? Kwa sababu yuko shetani, kazi yake ni kuiba, na anapoiba maana yake ya kwamba anakuachia huzuni na masikitiko. Lakini yuko Baba wa mbinguni, Mungu aliye mwema, anatamani usiku wa leo ya kwamba akarejesha afya yako njema. Maana ndivyo Bwana anasema leo, haijalishi ya kwamba ugonjwa wako umekutesa miaka mingapi, yuko Baba wa mbinguni anayesema ya kwamba yeye peke yake ndiye aliye Mungu aliye na uwezo wa kuingilia kati, na mwisho wa siku anapoingilia kati anakwambia kwamba ile furaha ya moyo wako unaipokea. Sikiliza, unajua Mungu akisema kwamba kurudisha, maana yake kuna kuibiwa. Na Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Yoeli, anasema kwamba Israeli ilikuwa inapita katika kipindi kigumu sana. Akasema nao kama ambavyo unapitia katika kipindi kigumu, ndio maana leo anasema na wewe, kama ambavyo Bwana alimtumia mtumishi wa Mungu Yoeli ya kwamba waambie wana wa Israeli katika kipindi chao ambacho walikuwa wanapita nacho, kilikuwa ni kipindi kigumu. Ilifika wakati walijiona wanyonge, sio kwamba walikuwa ni wavivu, walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, lakini hawakuona mema hata siku moja. Kila wakati walilima wakitazamia ya kwamba watavuna vingi, lakini mwisho wa siku walivuna vichache. Walitazamia ya kwamba vile walivyokuwa navyo ya kwamba wangekula na kushiba, lakini hawakushiba. Mwisho wa siku Bwana akawatazamisha na kuambia, kuwatia moyo ya kwamba umefika wakati wa kula na kushiba. Unajua mtu unaweza ukawa na vyote katika nyumba yako, lakini haushibi. Unakula haushibi. Yawezekana mpendo wangu unaishi kama wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanaishi, walivyokuwa wanapitia. Inawezekana mwaka unaisha hujazalisha faida yoyote. Inawezekana unapitia katika kipindi cha kuteswa na magonjwa, kuteswa na majini, kwenye biashara zako, uchumi wako uko chini, yuko chuma uleta alishasimama hapo, mizimu na kila namna ya mikosi. Lakini Biblia inasemaje? Hautotahayelika. Kwa hiyo tuko katika nafasi nzuri ya kumwomba Mungu kupitia kipindi cha usiku wa manane. Na leo tunaenda kupigana na falme zote ambazo zilisimama kuiba au kula mazao yako, kula biashara zako, kula uchumi wako, kula amani yako. Sio kwamba wana wa Israeli walikuwa ni wavivu kama nilivyotangulia kusema. Walilima, lakini mazao yao yaliliwa na wadudu. Mazao yao. Yawezekana hata wewe mpendo wangu unafanya kazi, lakini wako nzige, wako tunutu kila leo wanapokuja katika hiyo kazi unayoifanya, ndio maana hufanikiwi.
Unapokamata pesa huoni zinakokwenda. Yuko Mungu mkuu usiku wa leo. Ukisoma katika wimbo ulio bora, ukisoma katika wimbo ulio bora ile sura ya pili, ukisoma mstari wa 15, Biblia yangu inasema, wimbo ulio bora sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema hivi: tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibua mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua, maana mizabibu yetu yachanua. Lakini mbweha wanaingia kuharibu. Kwa ni lazima wakamatwe. Kuna mambo yamekaribia na shetani anatamani yaharibu. Kwa Mungu amenipa ujumbe huu ili ya kwamba Mungu akusaidie kurudisha miaka yako iliyoibiwa. Kwa hiyo kama kuna kurudisha, basi elewa ya kwamba kuna kupoteza. Kwa hiyo yote yaliyopotea lazima tumwambie Mungu asimame mwenyewe ayarudishe yale uliyostahili kuwa nayo. Shetani akaingilia kati kukunyang'anya afya yako, umepokonywa. Amani yako umepokonywa. Biashara yako haiko vizuri. Elimu yako unajitabisha sana juu ya elimu, lakini mambo hayako vizuri. Ajira na mengine mengi hayako vizuri. Maana yake nini? Tunahitaji neema ya kurudisha. Na mwisho wa siku utashangaa namna ambavyo utaona yanavyoongezeka. Ngoja nikwambie. Unajua, ukimtazama huyu Yona ambaye alikuwa amemezwa na samaki, aliporudishwa alikwenda kwa spidi katika mji wa Ninawi, mwendo ambao alipaswa aende siku tatu, yeye alienda kwa siku moja. Ilikuwa sio spidi ya kawaida. Kwa ndio wakati wa kuinuliwa kwako na maendeleo yako, utashangaa namna ambavyo Bwana anaenda kukuinua na kukuimarisha. Haijalishi ni miaka mingapi hilo teso limekutesa, Mungu anasema anapoachilia mpenyo na neema ya kukusaidia, hata watu watashangaa namna ambavyo anaenda kuongezeka kwa spidi sio ya kawaida, kama ambavyo Bwana alimfanya mtumishi wa Mungu Yona, ambao alitembea mwendo wa siku moja ambayo alipaswa kutembea siku tatu, lakini kwa sababu ya uwezesho wa Mungu akasafiri kwa mwendo wa siku moja. Na ndicho ambacho Bwana anasema leo ya kwamba usiogope wala usitahayali, yuko Mungu wa mbinguni, usikate tamaa. Yeye ni mwaminifu, alikujua hata kabla hujazaliwa, na alijua ya kwamba utapitia katika hayo. Yawezekana unaishi katika roho ya kutengwa, yawezekana unaishi katika roho ya kukataliwa, yawezekana unaishi katika roho ya madeni, yawezekana unaishi katika mambo mbalimbali yaliyo mabaya, lakini Mungu anasema leo umefika wakati wa kurejesha furaha ya kwako, furaha iliyopotea, uchumi uliopotea, baraka zilizopotea, nyota iliyopotea. Ndio wakati wa kurudishwa kwako. Yawezekana kile unachogusa hakifanikiwi. Nini? Ni kwa sababu watu walishaiba mafanikio yako, na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, ndio maana anasema leo, sikiliza, Mungu ni mwaminifu siku zote, mpendo wangu. Mungu anasema hivi, jambo la kwanza ambalo anataka alifanye usiku wa leo, kurudisha miaka yako iliyopotea. Kwa hiyo kama kuna kurudisha, maana yake kwamba mtu anaweza kupoteza. Maana nyingine ya kurudisha ni kile ulichostahili kuwa nacho, lakini shetani amekunyang'anya. Kuna watu walistahili kuwa katika kiwango fulani, kihuduma, kibiashara, kielimu, katika ajira na mambo mengine mengi. Maana yake kwamba unapokutana na neema ya kurudisha, Mungu anasema kwamba unaongezeka kwa spidi, kwa spidi kali. Kama hapa nimesema habari ya Yona.
Kwa unapoinuliwa, unaporudishiwa miaka yako iliyopotea, usimsahau Bwana Mungu wako. Ndicho ambacho Bwana aliwaambia wana wa Israeli. Maana wana wa Israeli wa kiburi, ilifika wakati wakamsahau Mungu, wakasahau ya kwamba aliyewainua ni Mungu. Hata wewe mpendo wangu, Mungu anasema ya kwamba iko baraka yaenda kuifanya, iko neema usiku wa leo naiona yaenda kufunika familia yako, naiona neema ya Mungu katika ndoa yako, naiona neema ya Mungu kwa shuleni kwako, naiona neema ya Mungu juu ya nafasi yako. Yuko Mungu wa mbinguni alinituma leo ya kwamba unachopaswa mpendo wangu, Mungu atakapokufanikisha usiinuke, kisiinuke kiburi. Kisiinuke kiburi ukasema ni nguvu zako. Na jambo la pili analolisema Yoeli mtumishi wa Mungu, kula chakula tele na kushiba. Mungu anasema kwamba mtakula na kushiba, lakini hicho chakula anasema mtakuwa nacho tele. Unajua Mungu alijua nzige na madumadu wakija watakula mazao yao wana wa Israeli. Lakini Mungu anasema atakapofungua madirisha, anasema utakula na kushiba. Chakula utakuwa nacho tele, baraka utakuwa nazo tele, amani utakuwa nayo tele, afya yako itakuwa tele. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Mimi wakati nasoma jambo hili neno, Mungu alinikumbusha wakati nilipitia shida mpaka kukosa hata kikombe cha uji. Kuna mwaka mmoja hivi nilipitia katika shida. Akaniambia Mungu kwamba wapo watu wa namna hiyo. Na Mungu anasema kwamba anataka warudishie miaka yao iliyoibiwa. Na Mungu atafanya njia. Kwa sababu yeye huwa na kanuni ya kufanya njia pasipo na njia. Na nilipokuwa na tafakari, Bwana akanionyesha habari ya wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Wakati Mungu anaongea na Musa, na mwisho wa siku Mungu kumpa maagizo Musa ya kuvuka bahari ya Shamu, wana wa Israeli walishangaa. Wana wa Israeli walishangaa. Kwa hata wewe utashangaa yale maajabu ambayo Bwana anaenda kuyafanya juu ya maisha kwako, kama ambavyo wana wa Israeli walishangaa. Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, waambie watu wangu ambao nawapenda, nawapenda kwa sababu ni wa thamani. Na ndio maana Mungu agaidi kwa kinywa cha nabii Isaya, anamwambia Isaya kwamba watu walikuwa wa thamani machoni pangu, kwa hiyo siwezi nikawaacha wakaangamia. Na ndio maana Musa akaambiwa na Mungu ya kwamba waambie wana wa Israeli ya kwamba waendelee mbele, maana mimi niko pamoja na wao, sitawaacha wala sitawapungukia. Na ndicho ambacho Bwana anasema usiku wa leo ya kwamba hawezi akakuacha ukaangamia hata siku moja, mpendwa wangu. Mwisho wa siku wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, wakati wa Mungu ameigawa bahari ya Shamu, wanapita katikati ya maji pakiwa pakavu kabisa. Wana wa Israeli walishangaa, na ndio maana wakaimba nyimbo za sifa, wanamshangaa Bwana. Huu ndio mwaka wa kuwashangaza, huu ndio mwezi wa kuwashangaza, hii siku ndio ya kuwashangaza. Wewe mwenyewe utashangaa, na wale ambao walikuwa wanakufuatia watashangaa, maana watakuona uko spidi zaidi ya kila ambacho wao walitegemea wakione. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Wana wa Israeli wakavuka nchi kavu, mwisho wa siku wakashangaa, walipoinuka na kuangalia nyuma, wakawaona maadui zao wanateketea katika bahari. Na hata usiku wa leo Mungu anasema yote yaliyoiliwa na madumadu, parare pamoja na nzige na tunutu, Mungu anasema enda kuyarudisha. Afya yako yaenda kurudishwa ni kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Utashangaa hata kama ulikuwa ushibi, umefika wakati wa kula na kushiba, kwa sababu ndicho Bwana anasema enda kukurudisha furaha ya amani ya moyo wako. Ndicho Mungu anasema usiku wa leo, kushiba. Unajua kisa hiki mimi kilinikumbusha sana habari ya kina Danieli. Ukisoma Danieli, Biblia inasema katika Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 8. Unajua Unapokuwa na utele lazima kuna kushiba. Tambua jambo hili. Na utele maana yake ni ile amani ya Kristo katika vile ambavyo Bwana amekubariki. Kuna watu wanakula chakula lakini miili yao na mioyo yao haina amani. Unakula ndio, lakini magonjwa yanaongezeka. Lakini miaka hii ambayo Mungu anasema leo anataka kurejeshee, na kweli atakurejeshea, hakutakuwa na udhaifu. Maana kushiba ni kuwa na amani tele. Kushiba ni kuwa na amani tele. Wako watu wana vyakula vyao majumbani mwao lakini hawashibi. Nini? Kwa sababu amani hakuna. Ukisoma Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 8 hadi 15, Biblia inasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hilimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi, ambayo maneno hata we mpendo wangu ndio uyachukue sasa usiku wa leo. Akamwambiaje? Unajua, Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amewekwa juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Sasa unaweza ukaona mambo haya. Unaweza ukaona mambo haya. Unaweza ukaona mambo haya. Kwa hiyo sio habari ya kula chakula kizuri. Sio habari ya kula chakula kizuri. Ni habari ya Mungu kuingilia kati, katikati ya matatizo na changamoto. Maana siku zote Bwana anachotaka kiachilie kwako ni amani. Amani ya Kristo ikitawala moyo wako, maana yake ndio siri ya mafanikio ya kwako. Hofu inaondoka, ndio utashangaa hata magonjwa hayatakuwepo tena. Hofu ikiondoka, utashangaa amani katika ndoa yako inarejea. Hofu ikiondoka, utashangaa Bwana aliingilia kati katikati ya mateso na matatizo unayopitia, kama ambavyo tunasoma habari ya kina Daniel, Meshaki, Abednego pamoja na Shadrach. Pamoja na kwamba walikula mtama, lakini walikuwa na amani ya kutosha. Kwa mpendo wangu, kuna raha sana Mungu akirejesha. Na mwisho wa siku, jambo la mwisho ambalo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu anaporejesha miaka yako, amesema utakula na kushiba, ndipo utapata nafasi nzuri ya kulihimidi jina la Bwana wa majeshi. Ndicho ambacho tumekisoma hapo, kulihimidi jina la Bwana wa majeshi. Wengine wakifanikiwa wanaacha kumhimidi Mungu, wanaacha kumwabudu Mungu. Lakini Biblia inakuambia kwamba hata wakati umeshiba na miaka yako imerudishwa, kwa ndio wakati sawa kumhimidi Mungu. Jina la Bwana, kulihimidi jina la Bwana, ndicho Mungu anasema usiku wa leo. Kutotayarika. Usiogope. Yuko Baba wa mbinguni aliye mwema. Kila wakati anasema ya kwamba yeye anaweza mambo yote, hakuna jambo analolishindwa. Unapitia katika magumu, changamoto za kila namna, majaribu kila leo, kila leo hili linakuja, limepita, yawezekana unaona leo ni afadhali jana. Mungu anasema ya kwamba usiogope, usitayarike mtumishi wa Mungu. Wewe mtegemee Mungu, mtazame Mungu aliyesema leo ya kwamba anatamani akarudishe na kurejesha yote yaliyoibiwa. Na ndicho Bwana amenituma leo. Yawezekana baraka yako imeibiwa, yawezekana ya kwamba amani imeibiwa, yawezekana afya yako imeibiwa. Ndio maana kila leo afya yako imekuwa mgogoro. Mungu anasema usiku wa leo usiogope habari ya majini yao, hata kama walituma mapepo, hata kama walikutumia mizimu, hata kama walituma chochote kile ambacho kitakuwa sababu ya kuleta huzuni katika familia kwako, yuko Mungu wa mbinguni. Wachawi na wasihiri na warozi wote waliotuma makombora kwa ajili ya kukuangamiza hawatakuweza wewe, kwa sababu watashangaa namna ambavyo Bwana anaenda kukupigania kama ambavyo Bwana aliwapigania wana wa Israeli kwa kipindi hicho. Na ndicho ambacho Bwana tunakiona, anasema na mtumishi wa Mungu Yoeli ya kwamba watangazie wana wa Israeli ya kwamba wasimame kumwabudu Mungu, waendelee kumhimidi jina la Mungu, waendelee kumwabudu Mungu katikati ya mateso yao, maana watamuona Bwana kama wana wa Israeli ambao walifunuliwa. Mwisho wa siku wakaanza kuliazimisha jina la Mungu wa mbinguni. Katikati ya bahari wanavuka, iko nchi kavu. Bwana alishaachilia nchi kavu, wakaanza kulimidi jina la Bwana wa majeshi. Kwa umefika wakati mpendo wangu wa kurejeshewa yote aliyoibiwa. Nyota yako iliibiwa, ndio maana unateseka, unateseka na familia, ndio maana unateseka, unateseka na magonjwa, ndio maana unateseka, unateseka na laana, ndio maana unateseka. Inafika wakati watu wanakusonya, oh, ananuka. Mwache Bwana akutetee. Yeye ni mwaminifu, hakuna kitu kingine. Lazaro alikuwa ananuka, lakini yuko mbadili kunuka. Mwisho wa siku watu watakushangaa kama ambavyo Bwana aliingia katika kaburi la Lazaro. Lazaro yuko kaburini, ana siku nne ananuka, lakini Mungu wa mbinguni ni mwema, akarejesha uhai. Yuko Mungu mkuu, anatamani arejeshe yote ambayo yamepotea, hata kama ni uhai wako. Mungu anasema ana uwezo wa kurejesha kama ambavyo Bwana alirejesha uhai kwa ajili ya Ezekieli ambaye alikuwa ametangaziwa kufa na akaongezewa na miaka ya kuishi. Ndicho ambacho Bwana anasema leo, enda kurejesha furaha na amani katika familia yako. Kwa kazi yako mpendo wangu ni kumhimidi Mungu wa majeshi, mfalme muumba mbingu na dunia. Yeye ndiye anayetawala. Haangalii wanadamu anasema nini, haangalii wamepanga mipango gani, haangalii waliokuzunguka wanazungumza nini. Yeye akisema amesema. Na usiku wala anasema enda kurejesha yote yaliyoibiwa kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pale anapotawala Mungu mkuu maisha yetu, yeye peke yake anasimama. Usiangalie habari ya dini yako. Yawezekana unaanza kugunaguna ya kwamba tamwaminije Yesu na mimi na dini yangu. Yesu alikuja hapa duniani, aliona watu waliokuwa na dini zao, lakini aliona mateso waliokuwa nayo. Mpendo wangu, dini yako haiwezi kukusaidia. Ni kweli unayo dini, lakini hiyo dini haiwezi kukusaidia. Wewe sio wa kwanza, walikuwepo watu ambao walikuwa na dini zao, lakini walipotafakari vizuri, wakafanya na kupiga gharama ya maisha yao, wakagundua aha, kuna mambo mengi yamepotea. Ni lazima twende wapi? Twende kwa Yesu Kristo. Kamuulize Nikodemu, alienda kwa Yesu Kristo, furaha ilikuwa imepotea, amani hakuwa nayo. Pamoja na kwamba alikuwa na elimu ya kutosha, lakini hakuwa na amani na furaha ya kutosha. Mwisho wa siku akamwendea Yesu usiku usiku. Na usiku wa leo mpendo wangu, ndio wakati wa kumwendea Yesu. Usiangalie habari ya dini yako. Mimi sihubiri habari ya dini, na mhubiri Yesu Mwokozi wa ulimwengu, muumba mbingu na dunia. Yeye anatamani arejeshe furaha na ushindi juu ya maisha kwako. Yesu anatamani arudishe amani na ushindi na uzima juu ya afya kwako, hata katika biashara zako na mambo kama hayo. Ndiye Mungu aliyenituma leo. Mpendo wangu, nikuombe wewe ambaye hujaokoka usiku wa leo, mpe Yesu maisha yako. Nikuombe unene sala ya toba hii, na kisha baadaye twende tukaombe. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unisamehe pale nilipokukosea. Ninatubu, unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote nayo yakumbuka, hata yale siyakumbuki. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba Mungu urejesho wa mambo yangu yote yaliyopotea katika usiku wa leo, katika jina la Yesu, amen. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu natosha. Na usiku wa leo Mungu wangu mwema umesema na maisha yetu kwamba Mungu tukutazame wewe Mungu mkuu, uliye na uwezo wa kurejesha yote yaliyopotea. Amani iliyopotea na irejesha, furaha iliyopotea ya mtu huyo na irejesha, Ushindi katika familia unairejesha. Mungu wa mbinguni, walikuwa hawana amani, Mungu unarejesha amani. Uzima wa mama huyo na urejesha. Amekuwa afya yake imekuwa mgogoro, amekuwa na udhaifu kwa muda mrefu. Narejesha uzima usiku wa leo. Bwana wangu kaguse maisha yake. Natangaza ushindi e Mungu wa mbinguni. Angalia huzuni ndani ya huyu mtu. Mungu amekuwa na huzuni kwa sababu ya misiba iliyopita juu ya maisha yake. Mungu natangaza ushindi, natangaza faraja ya kweli katika maisha yake. Wewe peke yako Mungu ndiye uliye tumaini letu. Natangaza ushindi katika familia yake. Natangaza ushindi katika ndoa ya mama huyo, katika ndoa ya baba huyo. Narejesha Mungu usiku wa leo yote yaliyopotea kwa neno lako. Kashuke Mungu, natangaza wema wako Bwana ukaonekane kwa kila mmoja mmoja. Neno lako Yesu ndilo ambalo linaweza kurejesha yote yaliyopotea katika jina la Yesu. Nikialika wema na uwezo wako kwako Bwana ukashuke kuwasaidia watumishi wako. Wewe peke yako Mungu ndiye uliye tumaini letu. Wewe peke yako Mungu ndiye uliye ngome yetu. Hakuna mwingine anayeweza kuwasaidia. Kashuka usiku wa leo, nizione nguvu za kwako, nione wema wa kwako, nizione baraka za kwako, nione ushindi Mungu ukatembee kwa kila mmoja mmoja, nione mkono wako, nizione baraka zako, nione ushindi wako. Kashuka umguse huyo mama, kashuka umguse huyo baba, kashuka umguse huyo kijana, kashuka umguse huyo mtoto. Tazama Bwana wa majeshi, huyo mtu ana roho ya kukataliwa usiku wa leo Mungu narejesha Bwana wa majeshi heshima yake usiku wa leo, narejesha furaha yake Mungu usiku wa leo, narejesha Mungu wa mbinguni nyota ya kwake usiku wa leo, narejesha Mungu wangu mwema sura ya kwake usiku wa leo. Tazama mfalme wa falme, kaonekane baba yangu mwema kwa ajili ya huyo mama ana roho ya kuharibu mimba usiku wa leo, narejesha amani na ushindi juu ya maisha kwake Mungu. Hakuna cha kuharibu mimba tena, hakuna cha kuzaa mapoza tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu nikitangaza ushindi na amani. Kaonekane Bwana wangu wa mfalme wa falme, kaonekane baba yangu mwema. Mwangalie huyo binti anakulilia Mungu apate mwenza wake wa mbinguni. Kaonekane mfalme wa falme, ukaweze kumpa furaha ya moyo wake. Bwana wangu kaonekane mfalme. Chochote ambacho kinasema kuzuia baraka kwake usiku wa leo, nasema nayo kinyume, hiyo roho haina nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikialika ushindi na wema Mungu ukasema yuko msaidia. Wewe peke yako Mungu ndiye unayetosha, hakuna mwingine anaweza kuwasaidia. Kaonekana Bwana wa majeshi, nizione nguvu za kwako Bwana, nione wema wa kwako Bwana, nizione nguvu za kwako Bwana. Nguvu zote za adui shetani hazina nafasi kwa ajili ya mtu. Nakataa magonjwa, nakataa mambo yote mabaya yaliyopangwa yatoke usiku wa leo. Roho ya kuzuia baraka za huyo mtu usiku wa leo Bwana wangu, milango ifunguke na iamuru magharibi, mashariki pamoja na kaskazini na kusini. Bwana wangu, mtumishi wako akapokea furaha ya moyo wake. Nguvu zote za kuzuia chuma urete na kataa usiku wa leo, hiyo roho haina nafasi tena. Na bariki mikono yake, na ibariki miguu yake, na bariki maisha yake. Kaonekane Bwana wangu, kamguse kuanzia utosini mpaka kwenye wayo wa miguu. Natangaza uzima na afya njema mahali popote alipo Mungu. Kuna mambo mengi anayatamani yatokee katika maisha kwake, lakini kila leo Bwana wangu kuna mabaya yanainuka, ndoto mbaya na zikataa usiku wa leo, hazina nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vitu vinatembea katika mwili wa huyo mtu usiku wa leo, na viamuru vinyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu zote za mapepo zilizotumwa ambazo ni sababu ya vitu kutembea tumboni mwake, ya vitu kutembea katika shingo yake, vitu kutembea katika mwili wake usiku wa leo, hivyo vyote nasema navyo kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu, na viamuru toka, hamna nafasi ndani ya mwili huyo katika jina la Yesu. Naamuru kila namna yoyote ya uharibifu iliyotumwa kwa mwili wa mtu huyo usiku wa leo, na viamuru vinyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikialika wema na ushindi Mungu ukaonekane juu yao kwa kila mmoja mmoja kwa majina yao. Nizione nguvu za kwako Bwana zikatamalaki usiku wa leo. Nguvu zote za shetani hazina nafasi, roho za iganga na kichawi zilizotumwa kwa nyumba hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nalituma neno lako Bwana likasema na kuwasaidia, kwa sababu ni mwema. Nchi yetu tunaipenda, Tanzania yetu. Tunarudisha miaka iliyoibiwa. Baraka za Watanzania tunazirudisha. Simama wasaidie watumishi wako e Mungu kwa kila mmoja mmoja. Kaonekana hapo Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma na Singida, Pwani, hata huko Tanga. Kaonekane Bwana wangu huko Mtwara, Iringa, Ruvuma, Njombe, Songwe, Mbeya, Rukwa, Katavi, Kigoma, Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu. Kaonekane huko Manyara, Kilimanjaro, Arusha. Bwana wangu kaonekane, mfalme wa falme, kwa sababu ni mwema. Nilitume neno lako mfalme, Tanzania visiwani, mkoa wetu wa Tabora na wilaya zake zote, Sikonge, Urambo, Uyui, Nzega, Kaliua, hata huko Igunga. Bwana wangu mfalme, hata watumishi wako walioko nje ya nchi, huko waliko e Mungu, wabariki e Mungu kwa mataifa waliopo. Wainue watoto wako kwa kila mmoja mmoja. 94.1 Radio Uhai, sauti ya tumaini.
Bariki kituo hiki Mungu. Kaonekane kwa ajili ya mkurugenzi mtendaji mkuu wa Radio Uhai na Uhai Online TV, mtumishi wako Deus Cosmas Kanunu, pamoja na mhasibu wa radio hii mtumishi wako Ezena. Kaonekane kwa ajili ya Yohana Dionisi. Nimlete mbele zako e Mungu Jacqueline Zefania Senga, Happiness Paranjo, Juliana Jeremia, Diana Katabarwa, Mikubi Andrea, Dennis Mateo, Neema Cosmas, Godfrey Tobati, wote niwalete mbele zako e Mungu. Magdalena na Lucia wahudumu wa radio hii. Kaonekana hapo Uhai Store, e Mungu ni baraka sana. Paulo Musa, manager Uhai Store na familia yake yote. Eva Robert pamoja na wanaye wote, Robert pamoja na John ni secretary Uhai Store. Wabariki watumishi wako e Mungu. Nami mtumishi wako napoondoka madhabahuni hapa e Mungu, uwe pamoja nami. Unaweza mfalme, kwa majina yao wote ambao Mungu sikusema, lakini Yesu haimaanishi kwamba Mungu siombi kwa ajili yao. Maadamu wametune 94.1 Radio Uhai. Wabariki kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Tuwa Mungu sema amina. Kila Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 hapo Jerusalem, kanisa la Mungu, tuna ibada ya maombi na maombezi. Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili. Kwa mpendo wangu nikutakie usiku wa baraka na kesho yako hii karibu.
Ni mambo
Tukutane kwa wakati mwingine mpendo wangu, kwa mara nyingine tena. Amen.